Mjini Machakos, ikiwa ndio safari yake ya kwanza maeneo haya tangu kuunda muungano wa Azimio kwa rai wenyeji wa Machakos kwa kura za uchaguzi ujao. Kuandamana na magavana wa eneo hili la Ukambani, wakakubaliana Raila hadi Ikulu ili kuwanufai wenyeji wa Machakos.
Naona tumekubaliana, hatutaki kuachwa nyuma na hii uongozi unakuja tarehe 9 mwezi wa 8. Munajua ya kwamba tumekuwa nje ya serikali kwa miaka 10, na ukienda serikali kutafutia watoto kazi, kutafuta colleges na kutafuta chochote, maji na resources, unaulizwa ulipiga kura wapi?
Wakaonekana kutishia uwepo wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa usio na ushawishi wowote kwa wao kutoa uongozi.
Sisi hapa tunaunga mkono Raila Odinga kwa sababu ya zile sera ambazo yuko nazo.
Treni inaenda, tuingie au tubaki nje? Tuingie au tubaki nje? Nione wale wanasema tuingie, tuseme baba atufungulie.
Baadhi ya wandani wake wakaonekana kukashifu hatua ya naibu rais Daktari William Ruto kwa kusema kwake kutuhumu tume ya uchaguzi na mipaka kuwa haiaminiki ni ishara ya kushindwa kwa uchaguzi unaokuja na anafaa kujisalimisha kwa tume hiyo kukiri anayoyadai.
Kwa mzungu unaanza kwenda kusema ati uchaguzi itaibiwa. Hakuna mtu ako na haja ya kuiba uchaguzi. Ninyi wapiga kura ndio mtapigia baba kura ama namna gani? Na tunataka IEBC. IEBC. Juzi Sabina alisema tu, oh, ati labda kulikuwa na wizi wa kura 2007, na of course hakukuwa na hakukuwa.
Ati kura zitaibiwa. Na unajua mimi sitamjibu, lakini namalizia na kusema hivi. Kuna wakati watu wanafuata mwizi, na wakati wanafuata mwizi, mwizi anakimbia, anafika mahali anaona atashikwa, alafu ana pinpoint mtu mwingine, anasema mwizi ni yule.
We'll ride out this election. We'll ride out this corruption. We'll defeat this fear. Those are the messages of a statesman. Sio kuenda kudanganya ati tutaibiwa. Wewe unajua wizi na unaambia watu mtaibiwa.
Mukiona Ruto ameingia ndege akaenda Amerika kulalamika, ni kwa sababu tumemfinya kumfinya. Umesikia hiyo?
Ameenda kulia kwa wazungu. Ati analia, "Oh, baba mzungu, watu wanataka kuiba kura yangu, sijui." Hakuna kitu mzungu anasaidia wewe naye. Rudi hapa Machakos, kura iko hapa Machakos. Si namna hiyo?
Raila kwa ujumbe wake akawahakikishia shida ya maji itafika kikomo kwa uongozi wake pamoja na miundo msingi kwa eneo hilo, kwani analenga kuleta ukombozi wa tatu ambao ni wa kiuchumi.
Bwawa, wakati ya mvua tunakuwa na maji, wakati ya ukame maji inakuwa ya kutosha ya kumtumizi ya wananchi wote. Zingine tutachimba ya chini, boreholes. Ndio sababu naambia nyinyi, hii ni mapinduzi ya kiuchumi. Ndio tufanya vitu tofauti vile imefanyika mpaka wa leo, ili maendeleo yaendelee kwa njia ya kasi zaidi. Kilimo ilete manufaa kwa watu wetu, ili wakulima wapate haki yao kulingana na jasho lao.
Matibabu pia na gharama ya chini ya kuzalisha chakula zitashughulikiwa pamoja na kukuza taifa inayounga mkono ukuaji wa kiteknolojia.
Tumesema vile vile tutasaidia wakulima wetu wapate ile, tufanye ile kilimo ya kisasa, smart agriculture. Sawa, tutaimarisha ile kitu inaitwa ICT, yaani tunaweka fiber optic network katika kila mahali, katika kila kijiji, ili vijana wetu wanaweza kufanya kazi hata wako hapa kwa kampuni iko kule Australia, hata kule Amerika, hata kule Canada.
Kwa kukashifu mpinzani wake, naibu wa rais akaahidi kufadhili elimu na kuwapa vijana ajira, pesa za matumizi ya kimsingi kwa walalahoi, kati ya mengine.
Milioni 10, sio? Kila mwezi jamaa huyo hutumia shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake.
Hiyo ingine inatoka wapi? Toka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sasa yeye anaenda Amerika, anasema ati Uhuru ni mwizi. Umesikia hiyo? Si aibu hiyo? Kati yake na Uhuru nani mwizi? Tutaleta social protection program hapa Kenya. Tutaweka social protection fund ili wale jamii ambao wako na shida kama hiyo, kila mwezi utapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000.
Quinton Musyoka, Undugu TV.